الحمد لله الذي أمرنا ببر الأولاد وأمرنا بتربيتهم، فقال سبحانه وتعالى: يوصيكم الله في أولادكم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قرن شكره بشكرهما فقال: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وآله وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliyewaamuru wazazi wawili wawalee watoto zao katika malezi mema, na akawaamuru wazazi wawili wawatendee watoto wao wema. Akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, na kuhusieni enyi wazazi ala na watoto zenu. Na pia tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na kumshukuru Mola wako ni kuwaheshimu wazazi na kuwa mtoto mwema kwa wazazi wako, utabarikiwa katika maisha yako. Na ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala, mnishukuru mimi na wazazi wenu wawili, kwa kuwa nyinyi yote marejeo yenu ni kwangu. Na pia tunaziomba sala na salamu na khairi na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo kalazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah kwa ukarimu wake na kwa huruma wake na kwa fadhila zake, ewe Mola wetu, fungulie milango ya riziki, tupe baraka katika maisha yetu, tubariki katika kila jambo. Allah, tunakuomba utujalie mwisho uliokuwa mwema. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia wake Mwenyezi Mungu mtukufu, aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo mzuri. Tazama watoto pale nyuma wako wanatia makelele. Na wasia huyo mzuri akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara. Anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea na darasa letu tukidarasisha kitabu Ad-Durusul Muhimma li'ammati al-Umma lil'allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, Sheikh ambaye aliyekufa kabla ya miaka 27. Alikuwa tu katika zama hizi, tangu tunazungumza hii kashapita miaka 27 tangu afariki. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tulikuwa tulizungumzia sharti sita katika darasa lililopita, tukawa tumebakiza sharti nne tutazimalizia leo, kisha tukiwa tunaingia kwenye furudhul wudhui, faradhi za udhu. Tunaingia moja kwa moja kwenye Ashartu sabiu, sharti ya saba, istinjaun au istijmarun qablahu fi hali wujudi kharijin min asabilain, ni mtu kujisafisha kwa maji au kwa kokoto. Wakati maji yanapokuwa, wakati gani? Wakati mtu anapokuwa amekwenda haja atumie maji. Kuna mtu anakwenda haja anatumia mate, mate ndo anatumia. Huyu ana uzu, kwa sababu ni kutumia maji, na kama maji yatakuwa hamna, basi nafasi yake unatumia kokoto au chenye kuchukua nafasi ya kokoto kama papier de toilette, papier d'ingenie na mfano wake. Ili mtu kujisafisha ahakikisha amejisafisha iliyokuwa vizuri zaidi. Fa innahu yushtaratu litaharati alistinja'u au alistijmaru qablaha, ni sharti ya usafi ama sharti ya udhu mtu kujisafisha kwa kutumia maji au kwa kutumia kokoto kabla yake. Maanake mtu anapopatwa na haja aende atumie nini? Maji, sawa, kwa sababu ndio ni mtu kusafisha. Anasema Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri hafidhahullah al-Murabbi, walmurad bilistinjai tanqiyatu mawdi'i al-khariji min as-sabilaini bilma, na maksudio ya kujisafisha kwa maji ni kusafisha nafasi inayotoka haja, maana yake sehemu ya mbele au ya nyuma, njia mbili, ya mbele au ya nyuma, kwa maji. Na kadhalika walmuradu bilistijmar, na kutumia kokoto maksudi yake ni nini? Biltanqiyatuhu bilhijara, ni kusafisha sehemu mbili, tupu yako ya mbele au ya nyuma, sawa umekidhi haja ndogo au haja kubwa, kwa kutumia nini? Maji, kwa kutumia mawe. Kwa hiyo ni sharti hiyo. Wa innama yushtaratu dhalika idha ujida kharijun min as-sabilaini, bali imewekwa sharti hiyo ni pale ambapo patapopatikana kilichotoka katika njia mbili. Walaisa kama yadhunnu ba'dhu al-awami annahu shartun inda kulli taharatin hatta wa in lam yujad kharijun, sio kama gisi baadhi ya watu wanazania, watu wa kawaida ambao hawakupata kusoma dini wanakuwa naona kama ni sharti kila mtu anapotaka kutawaza ni lazima aweze kusafisha sehemu hizo mbili, manake tupu ya mbele na tupu ya nyuma, bali sio lazima, ni mpaka hata wa in lam yujad kharijun, hata kama hakuna chenye kutoka, manake wanaona kama ni sharti ya jambo hili. Kwa hiyo hiyo ni sharti namba 7, manake ni mtu kujisafisha kwa kutumia maji, na kama maji yatakuwa hakuna, basi kutumia kokoto ama kinaweza kuchukua nafasi ya kokoto, ndio mtu anasafisha kwa nini? Kwa maji. Kuna watu vibambazi vya msikitini au vibambazi vya chooni ni mtihani tu. Kuna mtu anajisafisha kupitia kibambazi, anaharibu ukuta kabisa, wengine makaratasi, na wengine inakuwa ni mambo ya maajabu maajabu. Athaminu, sharti ya 8, tahuriyatu ma'in wa ibahatu, ni maji ambayo utatawaza yawe masafi, usafi wa maji na uhalali wake. Maana yake usafi wa maji ambayo utakayoyatawaza na uhalali wake. Kivipi? Fa idha kana alma'u najasan, yakiwa maji ya najis machafu, fa innahu la tahsilu bihi tahara, hauwezi ukapata udhu ukitawaza maji hayo. Yakiwa maji ni machafu, mfano maji ya umoo, maji ya chai na mfano wake, unakwenda kutawaza soda. Ukitawaza soda hauna usu. Mimi nataka nitawaze soda. Mimi nataka kutawaza. Unataka kutawaza nini? Nataka kutawaza maji ya msingi.
Hauna udhu ndugu yangu. Lazima ujue ni maji gani ambayo unayofaa kutawaza na ni maji gani yasiyofaa mtu kufanya nini, kutawaza. Wakadhalika idha kana maksuban, ama ikiwa ni maji ambayo ulinyang'anya wewe kwa kupokonya, mtu yuko na maji yake ukamnyang'anya, toka kwanza mimi nitawaza. Tutazungumza hii kauli tumesahau katika darasa lililopita kuibainisha, inshallah tutapofika muda wa maswali, ikiwa nitasahau naomba mnikumbushe. Maana yake maji ambayo yamepokonywa, kuna watu kazi yao ni kupokonya maji ya watu. Chukua maji ya watu kwa nguvu, hayatawaza. Kama maji sio ya kwako, omba idhni. Au masurukan, au maji ya wizi, kuna mtu anaiba maji, au nahwa dhalik, au mfano wa hayo, fala tasihu bihi taharatu, akitawaza maji hayo udhu wake hautokuwa sahihi. Mtu akitawaza maji ya wizi au maji ya najis au maji ambayo kapokonya kwa kutumia mabavu, huyu udhu wake hautokuwa sahihi. Namba 9, hii ni nzito sana kwa baadhi ya mafundi, sasa mmekanisie na watu wenye kufanya kazi za marangi na mfano wake, ni izalatu ma yamna'u usulahu ila albashara, ni kuondoa kile kinachoziwia maji kufika kwenye ngozi ya mwili, kuondoa kile chenye kinasababisha maji kutofika kwenye ngozi ya nini, ya mwili, kama vile verni, rangi, sawa, ubumba umekubana kwenye mwili, ukipitisha maji yanapita juu ya ubumba, maanake maji hayafiki kwenye ngozi ya nini, ngozi ya mwili, inatakiwa uondoe. Au sirinda, maji yanatereza na mfano wake, sawa. Kwa hiyo inatakiwa kama ikiwa kwenye mkono, fa in yakuna ala al-yadi au al-qadam, ikiwa kama kwenye mkono, juu ya mkono au kwenye kikanyagio pana rangi, sawa, na ikawa rangi hiyo mani'an min isbaghi al-wudu, inaziwia maji kufika ile sehemu katika mwili. Imma ma yughayyiru launa albashara, inawezekana miongoni mwa yale ambayo anabadilisha rangi ya mwili, sawa. Wala yughatiha, wala mtu hakufunika mwili kabisa. Kalhinnai wa nahwiha, kama vile mtu akipaka hina, rangi ya mwili inafanya nini? Inabadilika, sawa. Ukipaka rangi kwenye makucha, rangi ya mwili inabadilika, rangi ya kucha inabadilika. Wa nahwiha, na mfano wake. Fa inna dhalika la yuathiru ala sihhati alwudu. Anasema Sheikh, amma ma yughayyiru launa albashara, ama yale ambayo yanayobadilisha rangi tu ya mwili, kama ni makucha alikuwa meupe anakuwa na rangi ya nna, wala yughatiha, wala hayaji kuwa kufunika, maana yake anabadilisha tu, hakuna kizuizi ambacho kinakuwa katika mwili, sawa. Anasema kama vile hina na mfano wake, hii haiathiri katika udhu, haiathiri katika udhu kuwa sahihi, haiathiri chochote. Lakini kama mtu atakuwa amepaka hina ikamgandia na yale majani yake, hapo ndio anatakiwa aondoe yale majani, kwa sababu yale majani yanafunika mwili, yanafunika ngozi ya nini? Ngozi ya mwili, sawa, au kitu chochote ambacho chenye kufunika ngozi ya nini? Ya mwili. Lakini kama kinabadilisha tu rangi, lakini ngozi inaonekana ile ngozi ilikuwa rangi fulani, panakuja rangi fulani, hapo uzu huko. Ndio katika kufahamu maneno ya Sheikh Abdurrazzaq hafidhahullah. Ama sharti al-ashiru, sharti ya 10 ya kutawaza, dukhulu waqti salati fi haqqin man hadathuhu daimun, ni kuingia kwa wakati wa sala kwa haki kwa yule ambaye uchafu wake ni wa daima, uchafu wake ni wa kuendelea kila wakati, anatokwa na uchafu sehemu ya mbele au ya nyuma. Kuna mtu firehe zake za nyuma zishakajaribikia, kila akipita dakika moja mbili, Sheikh, ni mtihani, panabakia panatoka tu pum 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 pum, inakuwa ni mtihani kabisa sehemu zake za nyuma huko, au panatoka kila wakati haja, Huyu sharti yake anatakiwa kutawaza kila unapoingia muda wa nini? Muda wa sala. Kile ambacho kinachotoka baada ya pale hakiathiri, kwa sababu huyo ni mgonjwa, au inatoka sababu ya ugonjwa. Kuna mtu labda ameumwa tifoide na mfano wake, au magonjwa ya tumbo na mfano wake, inatoka ile kwa sababu ya nini? Ya maradhi. Ndio maana inatoka hivyo, ndio kwa sababu anaumwa, maana yake afanye muda mrefu, ama tumbo linamvuruga, kila wakati panabakia panatoka toka. Huyo anatakiwa kutawaza tu kila sala muda wake unapokuwa umefanya nini, umeingia. Maana yake kila sala asali kwa udhu wake, ikiwa ni alasiri atawaze ili asali alasiri. Itayotoka iko na tawaza ama baada ya kutawaza haiathiri chochote katika udhu wake kuwa sahihi, bali udhu wake unakuwa huko sahihi, kile ambacho kinachotoka akiathiri chochote. Akazungumzia kama vile magonjwa ya mtu kuumwa sehemu za haja ndogo. Kuna wakati mtu anaumwa hata hospitali kule sehemu za haja ndogo, maana yake haja ndogo haipitii nafasi yake, wanatia mpira inapita sehemu nyingine, au kila wakati panabakia panavuja haja ndogo ndogo, sawa na maradhi ambayo mtu anayo. Fa idha dakhala alwaqt, wakati ukiingia tu, tawadda, atatawaza, wa salla ala alhali allati huwa alaiha, na atasali katika hali ambayo yeye anayo hiyo hiyo hali. Bana, mbona inaendelea inatoka? Hakuna tatizo, kwa sababu yeye inatoka kwa ugonjwa. Bana, hakuna tatizo kwa sababu wewe sehemu zako hizo zinaumwa. Hata wa in kharaja shay'un min ar-rih, hata pakitoka chochote katika rehe, au kharaja shay'un min al-bawl, au pakatoka chochote katika haja ndogo, pakatoka katonya pale na wewe ushatawaza, fa innahu la tantaqidhu taharata, haitengui udhu wako, udhu wako hautenguki. Liannahu la yamliku dhalika, kwa sababu wewe haumiliki hilo, hauna uwezo wa kuziwia hilo, hilo aliziwiliki, liko zaidi ya uwezo wako. Lakin min sharti tahara fi haqqihi, lakini miongoni mwa sharti za udhu katika haki yake, manake juu yake yeye, an yatawaddaa likulli salatin inda dukhuli alwaqti, ni yeye kutawaza kila muda wa sala unapokuwa umefika, ni kutawaza kwa kila sala unapokuwa umeingia muda wake. Fahukmuhu hukmu almustahadha, hukumu yake ni hukumu ya mwanamke ambaye anayetokwa na damu ya ugonjwa. Amaraha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam an tatawaddaa likulli salati, Mtume alimwamrisha mwanamke akiwa katika hali ya ugonjwa atawaze kila sala, kila ikifika muda wa sala anatawaza. Kama ada yake ilikuwa ni siku tatu, anaona sasa ada inazidi, na ile ambayo inatoka tu ni damu ya kawaida, hana maumivu yoyote. Hapa anatakiwa, inakuwa ni ada upande wa kina mama, upande wa kina dada. Hapa tu anatakiwa kutawaza kila nini, kila sala. Kila sala ikifika anatawaza, anaswali. Kila sala ikifika anatawaza, anasali. Kama fi hadithi Aisha radhiyallahu anha, kama jinsi ilivyokuja ndani ya hadithi ya mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie. Mtume alimwambia aje? Thumma tawaddai likulli salati, kisha tawaza kila sala, hatta yajia dhalika alwaqt, mpaka ule muda ufike. Ule muda ukifika, muda wa sala, na wewe unatawaza kila sala, unataja mpaka ule muda wake wa hiyo hali kuondoka, ndio na wewe unaacha hali kama hiyo, kwa sababu ukiwa na unaweza ukasalia hata udhu sala mbili sala tatu, unaweza ukafanya nini, ukasali na udhu wako. Kwa hivyo ni sharti ya sita, tunarejea ya saba, ni mtu kujisafisha kwa maji au kwa kutumia kokoto kabla ya kutawaza, ikiwa mtu atakuwa amepatwa na nini, na haja. Hiyo ni namba saba. Namba nane ni mtu kutawaza maji masafi ya halali.
Tukaona hukumu ya maji ambayo ni ya wizi au maji machafu au maji ya kunyang'anywa, tukaona hukumu yake. Tisa ni mtu kuondoa chenye kuziwia, ni mtu kuondoa katika mwili wake chenye kuziwia maji kufanya nini? Kufika kwenye ngozi ya mwili. 10 ni kutawaza unapoingia muda wa sala. Kwa nani? Kwa ule mwenye magonjwa ya kuendelea, magonjwa ya kuendelea, maanake sehemu zake za siri zinaumwa, huyu kila muda anabakia anatokwa na pumzi, au ana maradhi anasababisha hali kama hiyo, anapita dakika kadhaa. Lakini kama iko kawaida, lazima ukitoka ile kufanya nini? Atawaze kwa sababu ana swala. Lakini kama umetoka kwa sababu ya magonjwa, hapo ndo Allah akaweka wepesi, atawaze tu kila unapoingia muda wa nini? Muda wa sala. Furudhul wudhu'i, fardhi za udhu. Furudhul wudhu'i, fardhi za udhu, wa hiya sittatun, ni sita. Moja ni ghaslul wajhi, ni mtu kuosha uso. Wa minhu almadmadatu walistinshaq, na kuweka maji kinywani na kuyasukutua na kupandisha maji puani na kuyatoa. Hiyo ni moja. Wa ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, na kuosha mikono miwili hadi kwenye konongo mbili. Wa mashu jamii ra'si wa minhu al-udhnan, na kupakusa kichwa chote pamoja na masikio mangapi? Mawili. Wa ghaslu rijlaini ma'al ka'baini, na kuosha miguu miwili hadi kwenye jicho la nini? La mguu. Kisha namba 5, at-tartibu, ni kutawaza kwa mpangilio. Namba 6, almuwala, kutawaza kwa kufatanisha kiungo baada ya kingine. Hii ni muwala. Wayustahabu tikraru ghasli, wayustahabu tikrarun, na inapendeza kuzidisha, kukariri ghasla alwajhi walyadayn, kuosha uso pamoja na mikono miwili. Maanake uso inapendeza uoshe ukariri mara moja mara mbili, ni sunna. Tutakuja kusikia faida. Warijlaini thalatha marat, kadhalika na miguu yako miwili kuosha mara tatu. Wa hakadha almadmadatu walistinshaq, na vile vile kuweka maji kinywani na kuyasukutua na kuweka maji puani, kupandisha maji puani na kuyatoa mara tatu. Sawa. Walfardhu min dhalika marratun wahida, na lazima katika kila kiungo ni mtu kuosha mara hii mara moja. Lazima katika viungo vya udhu ni mtu kuosha kila kiungo mara moja. Amma mashu rasi, ama mtu kupakusa kichwa, fala yustahabu tikraruhu kama dallat ala dhalika alahadithi, kama dallat ala dhalika alahadithu as-sahiha. Fala yustahabu, haipendezi kukariri kama kisi baadhi ya watu tunawaona kule sehemu ya kutawaza, akifika kichwani ni mtihani shekhe, anapiga zake pap pap pap, ndio kutawaza kichwani hivyo. Hapa mkichwa sio mara tatu bana, mbona ukifika mikono unaosha mara tatu? Mbona miguu unaosha mara tatu? Bana, mbona ukifika kwenye mikono unaosha mara tatu, kwenye uso unaosha mara tatu, na anafika anachukua maji ya masikio tena mara tatu. Nakwambia haujui kutawaza, haujui kutawaza, bali mtu akifika kichwani anaanzia mbele kwenye utosi wake hadi kwenye nywele zinaishia, anapaka sehemu yake ya mbele hadi nyuma, kisha anarudia tena kwenye alianzia, ndio atafanya nini? Atamalizia. Kisha yale yale maji ya kichwani ndio yale yale anapakusa kwenye nini? Kwenye kichwa, kwenye masikio yake, anaingiza kidole kile cha ishara, kidole cha kuashiria, ndio anakiingiza kwenye sikio lake, anasafisha, kisha kidole chake ngumba kinapita nyuma ya nini? Nyuma ya sikio. Lazima tuonyeshe mfano, wanafanyaje kichwani? Kichwani, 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 toa kofia, lazima tuonyeshe mfano. Unaona, afikisha mpaka nyuma, anarudisha, ndo anafika anapitisha namna hii, sio hii.
Sijui kama alikuwa anachipaka vitu gani huyu. Walikwambia upakuse kichwa kizima, wewe unapakusa baadhi ya nini ya kichwa, unapakusa sehemu ya mbele tu, sawa. Lakini sasa akipakusa hivyo vipi uso wake? Uso wake uko sahihi? Kwa sababu kapakusa kwenye kichwa. Na Imamu Abu Hanifa akasema akipakusa tu robo ya kichwa, robo ya nini ya kichwa. Mama zetu kule nyumbani unaki wanafanyaga juu ya mitandio yao, au anapandisha tu kidogo kwa hapa mbele. Oho, tunakwambia hapo unakosea katika utaratibu wa uzu. Ni vizuri utawaze kichwa chote, maji yafike pote katika nywele zako, inakuwa ndio vizuri. Na sifa za kutawaza ziko aina mbili, sifatul kamal wa sifatul ijza. Sifa ya kikamilifu manake kutawaza kikamilifu na kutawaza katika hali inayoruhusiwa. Kutawaza sifatul udhu'i alwajiba an yughassila kulla udhwin marratan. Sifa ya udhu ya lazima ni kuosha kila kiungo mara ngapi? Mara moja. Unaanza kwa mara moja, unaosha viganja vyako mara moja, unaweka maji kinywani na unapandisha kwenye mapua mara hiyo mara moja. Hakuna maji ya kinywani na ya puani, hakuna, bali vinaenda sambamba. Yale maji unaweka madogo kinywani, mengine unapandisha wapi? Mapua, kisha unafanya nini? Unateremsha. Sio kupaka kwenye mapua. Kuna watu wakifikia kwenye mapua wanajipakia zake tu, sio kupaka. Uko unapaka verni, uko unapaka vixi ya nini jamaa? Ndio kutawaza kwake huko eh? Utafikiri uko unapaka nani vixi. Sio hivyo, ni kupandisha maji puani na kufanya nini? Na kuyateremsha. Na kuna mtu akimimina maji kinywani, akiweka maji kinywani, anayoyatoa ni maji mdogo wenyewe anatoa. Sawa. Mtu anatakiwa kujichunga kama akiwa ameswaumu. Kwa hiyo la kutawaza ambapo ni lazima ni kuosha kila kiungo mara moja. Mtu akiosha kila kiungo mara moja, uso wake uko kamili, na ndio kisi Allah ameamrisha. Ama sifatul udhu'i almustahabba, ama sifa ya udhu yenye kupendeza ambayo ni kamilifu, ayaghsila kaffaihi thalatha, ni mtu kuosha viganja vyake mara tatu. Thumma yastanshiqu wa yastanshiru thalathan wa yastanthiru thalathan, kisha aweke maji kinywani ayasukutue kwa kuyagonga kinywani, ndoku kuyasukutua huko, na apandishe maji puani na afanye nini? Ayatoe mara tatu. Thumma yaghsilu wajhahu thalathan, kisha afike anaosha uso wake mara tatu. Thumma yaghsilu yadayhi ila mirfaqaihi thalathan, kisha aoshe mikono yake, kwa sababu kuosha mkono kuna mambo mawili yako tofauti. Unapoanza kutawaza, kuosha viganja vyako ni nini? Ni sunna, ni sunna. Maana kama mtu akuanza kuosha viganja akaanza kutawaza tu moja kwa moja, uzo uko sahihi, kwa sababu ni sunna ile kaacha. Sawa. Lakini wakati wa mkono anatakiwa kuanzia hapa kwenye vidole vyake vinaanzia mpaka kwenye konongo, azidishe kidogo. Sawa, azidishe kidogo, kwa sababu kuosha huyu mkono uanzie hapa kwenye jisho la mkono, unaanzia huko kwenye kiganja cha mkono. Sasa kuna watu hawajui hilo jambo. Mtu anaanza kuosha, anaosha mkono tu hapa, huku hapaoshi, hauna uso, kosea kwenye uso, kwa sababu mkono wako hujauosha, unatakiwa uanzie kwenye vidole vinaanza. Thumma yamsahu ra'sahu muqbilan wa mudbira, kisha afike anapakusa kichwa chake kwa kuanzia mbele hadi nyuma, kuanzia mbele hadi nyuma, arejee alipoanzia. Wayamsahu udhunaihi, yale yale maji yaliyopakusa kwenye kichwa chake anafika anapakusa kwenye sikio zake mbili. Thumma yaghsilu rijlaihi thalatha, kisha anafika anaosha miguu yake mara tatu. Hiyo ndio sifa ya kikamilifu mtu kutawaza. Mtu akitaka kutawadha udhu uliokuwa sahihi, hukumu yake ni hiyo. Na yajuzu an yaj'ala ba'd al-a'dha'i ghaslatan wahidatan wa ba'daha marratayn wa ba'daha thalathan.
Bal huwa minas sunna, inaruhusiwa mtu kutawaza kuosha baadhi ya viungo mara moja, viungo vingine mara mbili, viungo vingine mara tatu, bali hayo ni miongoni mwa nini? Mwa sunna. Fayatawadda ahyanan marratan marratan, anaweza katawaza mara fulani mara moja moja, wa ahyanan marratain, maana yake akaanza kutawaza moja kila kiungo mara moja mpaka mwisho. Wakati fulani tena akatawaza kila kiungo mara mbili mbili. Kuna mtu anajua kama ni mara tatu, lakini hauna ruhusa kuzidisha mara tatu, labda pawepo sababu zinazokubalika kisheria. Sawa, labda uko fundi unafyatua matafari, kwenye miguu yako pana ubumba umegandaganda, umeosha mara moja, ule udongo bado ngaliki, au rangi au mfano wake. Hapa ndio utazidisha mpaka uhakikishe rangi imefanya nini, imetoka katika mwili, ili maji yafike kwenye nini, kwenye ngozi. Na kuna watu wana balaa, anavaka nguo kana mbana, hawezi akapandisha hiyo nguo. Akifikia ile sehemu ya kutawaza, eti anapakusa kwenye mikono. Mikono inapakuswaga we. Mikono ni kiungo cha kuoshwa. Kiungo cha kupakuswa ni viungo hivi viwili katika uso, kichwa na miguu wakati imefunikwa, miguu wakati umevaa soksi. Ikiwa hizo soksi umezivaa uko na nini? Uko na uso. Sasa utafikia kwenye miguu, usivui soksi zako, unafanya nini? Unapaka tu kwenye soksi zako, kwa sababu umezivaa uko na nini? Uko na uso. Lakini kama utakuwa umezivaa bila kutawaza, bila uso, ikifikia zamu ya miguu unafanya nini? Unatoa ili uoshe miguu yako. Wa ahyanan thalathan thalathan, na wakati fulani, na ndio wengi wanazoea kutawaza kila kiungo mara tatu mara tatu, wengi wanazoea hivi, lakini kutawaza mara moja mara moja ni kwa dogo. Kuna wakati maji yanakuwa madogo, hayawezi akatosha kila kiungo mara ngapi? Mara tatu. Unaweza ukafanya hata kwa kutofautiana, ukaanza kiungo hii mara tatu, kingine mara mbili, kingine mara moja, inategemea. Au ukafanya mara moja moja mwanzo hadi mwisho, ukaosha kiungo kila kiungo mara moja mwanzo hadi mwisho, au ukaosha kila kiungo mara mbili mwanzo hadi mwisho, au ukaosha kila kiungo mara tatu mwanzo hadi mwisho. Hakuna kuzidisha mara ngapi? Mara tatu. Hakuna kuzidisha mara tatu, labda pakiwepo sababu zinazokupelekea kuzidisha. Tumesema mfano kama vile mtu rangi membana, sawa, amekokoroa lakini rangi bado ingaliki, anapitisha maji, sawa, au matope, udongo na mfano wake, kama vile mafundi. Wa ahyana yukhalif, na wakati fulani anaweza kakhalifu jambo hili. Faqad thabata an rasuli sallallahu alayhi wasallam annahu ghasala wajhahu thalathan wa yadayhi marratayn wa rijlayhi wahida, rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu. Imethibiti kutoka kwa Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, katika hadithi ya Abdullah bin Zaid kuwa Mtume aliosha uso wake mara ngapi? Mara tatu. Alipofika kwenye mikono akaosha mikono yake mara hizo mara mbili. Alipofika kwenye miguu akaosha miguu yake mara moja. Unasikia, uso mara tatu, mikono mara mbili, alipofika kwenye miguu mara moja. Inaruhusiwa kwa sababu tumeshaelewa kinachohitajika katika uzu ni kuosha kila kiungo mara moja, uhakikishe kama maji yamefika sehemu yote, uzu uko kamili. Lakini kuzidisha ni sunna. Ukiosha mara mbili kila kiungo ni sunna, ukiosha mara tatu kila kiungo ni sunna. Aziyadatu ala thalathi yahrumu, kuzidisha mara tatu katika kuosha viungo vya udhu haramu. Hukumu yake ni nini? Haramu, hairuhusiwi. Nataka nitawaze mara tano mara tano, tunakwambia Sheikh, ni haramu kutawaza kila kiungo mara tano. Kila siku itakuwa mara moja mara, napiga mara sita mara sita Sheikh. Na kuna watu wakitawaza kama vile wachezaji. Tena mtu anafikisha maji huku magoti. Huku magoti na yenyewe yamo kweli. Magoti hayamo. Sawa. Kuna watu wengine wanatawaza mpaka mshingo. Shingo alimo. Fikisha maji mpaka mshingo, kwa anapaka maji na mshingo. Shingo limo kutawaza. Shingo halimo katika viungo vya udhu. Sawa, mtu anafikisha maji mpaka kwa magoti, huku hapamo.
Ni kuelewa maji yanafika wapi. Ukishaelewa tu unafika unafanya nini? Unatawaza. Fayajibu izalatu. Ama ikiwa kama patakuwa pako rangi au kokoto au sirinde inasababisha maji kutofika, au kama vile mtu alipaka verni wakati wa kutawaza, kwa kuwa maji hayafiki ndani ya makucha, anatakiwa kokorowe ile verni, kwa sababu ile rangi inafunika mwili, sawa, inafunika rangi ya mwili, na kitu chochote chenye kufunika rangi ya mwili kinatakiwa kiondolewe ili mtu afanye nini? Atawaze. Na kupakusa kichwa ni mara hiyo mara moja. Tunazungumzia sasa tukio ambalo tulikuwa tulisema tutalizungumzia. Ni ipi hukumu ya mtu mkubwa anapoingia sehemu ya kutawaza? Anamuona mtoto mdogo yuko mbele yake, kuna mtu yuko anatawaza, ule mtoto anataka kuingia, anafika na mkokota. Mtoto wa siku hizi wanaga adabu kweli. Haoni kama mzee mzima amesimama nyuma yako, alafu unataka kwenda kumtangulia. Toka kwanza, uko na dhambi wewe, uko na dhambi. Au anafika nampa kimoja pale bakora, pa kofi, tok tok tok, kisha watu wakubwa watawaza. Unajua hukumu hilo jambo, unajua hukumu yake. Hukumu yake wewe umezulumu, umemzulumu kwa sababu na yeye ana haki ya kufanya nini? Ya kutawaza. Na kama ulimkuta yuko mbele yako, wewe hutakiwi kutawaza mbele yake bila ruhusa yake. Muache kwanza yeye afanye nini? Atawaza. Au kama wewe una haraka, muombe. Wanaona njoo niache. Hata akiwa mtu mzima ni hivyo hivyo, muombe. Mwambie kwanza mara moja nifanye nini? Nitawaza. Kama kisu kitakwenda hata adabu na watu wametonda wengi, unaomba. Jamani, nasikia nimebanwa sana bana, niache kwanza kidogo nifanye nini? Ninge ndo haki, kwa sababu kiwakuta watu wako sehemu fulani, ule mwenyewe wa mwanzo ndio mwenye haki, awe mdogo awe mkubwa. Kwa hiyo wewe ukimchomoa unaandikiwa mizigo ya madhambi. Kuna watu wanaswali hapo na madhambi yao ya kudhulumu kule, ashadhulumu kule sehemu ya kutawaza. Toka, kuna dhambi wewe. Sasa wewe na yeye nani bora? Ushaanza kuandikiwa dhambi wewe. Yeye na yeye nani bora? Wewe unajisifu kama una madhambi na unamsifu kama ule mtoto hana nini? Hana dhambi. Mwenye mizigo mikubwa ni nani sasa? Wewe ndio mchafu. Angalia watu wema. Anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, alikuwa akiona mtu mzee, mtu mwenye makamo makubwa, alikuwa anasema maneno haya: sabaqani ila alkhair, kwa kweli mzee wangu umenitangulia katika khairi, uliona jua mbele langu, mambo mengi ya kheri ushafanya, umenitangulia. Alikuwa anazungumza maneno haya, na akimuona mtoto mdogo, sikiliza jinsi alivyokuwa anajishusha, anasema sabaqtuka ila shar, nimekutangulia mimi kunako mabaya. We bado mtoto mdogo, haujafikia kufanya mambo mabaya, lakini mimi tayari na umri wangu nishafikia kufanya mambo yenyewe hayastahili. Sawa, hii ilikuwa ni kujishusha, lakini mtu unakwenda kujisifu. Toka kwanza wewe, tupishe kwanza watu wakubwa, ushaanza kuandikiwa dhambi wewe, kuja kuharibu haribu maji, muache kwanza atawaze. Ama kama yeye atakuridhia akaona kwa mtu mzima akakukirimu, sio vibaya, hapa ameridhia. Lakini kuja kumuondoa na kumwambia sasa, wewe kabla ya kuwa hivyo hakuwa mtoto, alikuwa mtoto sheikh. Sasa kwa nini unadhulumu watoto? Kuna saa atakuwa nakuona nasikia roho mbaya, kupenda nikakuta maskini kwa natawaza, tena nimeaibishwa mbele ya watu, anajisikia vibaya. Kwa nini? Kwa kitendo ambacho mfanyia. Lakini kama naye atakuwa yuko pale akatawaza, akaona watu wakubwa wanamwachia, anasema kweli na sisi watoto kuna nini? Tuko na haki. Hii ndio dini ya Uislamu. Kila mtu amempa nini? Haki yake. Kwa hiyo ukimwona mtoto mdogo amekutangulia, sawa, katika udhu yuko mbele yako, muache kwanza yeye afanye nini? Muache afanye nini? Atawaza. Ukimuondoa bila hajatawaza, umemdhulumu na unaandikiwa dhambi, unakwenda kuswali na mizigo yako ya madhambi. Kuna watu wako hivyo. Kwa hilo kosa ni kosa libana. Hilo neno ambalo mnasemaga kule, toka wewe mtoto mdogo una dhambi, hilo neno hakuna, ni marufuku mtu kulisema. Neno lichafu hilo. Sawa, haifai mtu kujisifu kwa nini? Haifai mtu kujisifu kwa nini? Kwa machafu. Bali mtu hata akiwa na uchafu wa aina gani afanye nini? Ajistiri na watu wamstiri. Sasa leo kuna watu wanajisifu, Kika kwenye ligala anajisifu. Kuna sema mtoto mmoja, mimi na watoto wa saba nje ya ndoa. Wewe ungaliki kama mtoto mmoja unaweza kubabaika. Acha woga wewe. Utakuja kufa hujazaa bwana. Kuna watu wana maneno ya maajabu maajabu. Mimi nishatembea paka wapi fasi fulani nishafika huko. Nishatembea na wanawake aina zote. Mamirango, anataka mamiranga, piga miranga, wabishangazi. Nishatembea na wabishangazi huko. Vijana wana maneno kabisa. Ukikaa huko ndio unasikia sikia bwana. Bishangazi ndio nini? Miranga ndio nini? Kumbe wana mambo yao. Kwa hiyo mambo kama hayo yote hayafai mtu kujisifu. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa, umma wangu wote umesamehewa, wote wamesamehewa, illa almuhajirun, isipokuwa wale wenye kujiweka wazi baada ya kufanya madhambi. Mtu amefanya dhambi, Mwenyezi Mungu amstiri, kisha baadaye anakwenda kujifichua. Bwana, jana nimefanya hivi na hivi, si nimemvusha ule mwanamke? Ilikuwaje? Anajisifu kwa madhambi ambayo aliyafanya. Mwanamke wa fulani, si ndio mtu wangu, siku natoka naye. Madhambi anafanya nini? Anajisifu kwa ule uchafu anaofanya. Huyu hana msamaha mbele ya nani? Mbele ya Allah. Bali Sheikh Uthaymeen akasema ikiwa kama ataona kama zina kwake ni halali au jambo ambalo Mwenyezi Mungu aliharamisha linajulikana hata kwa dharura kama hili jambo ni nini? Ni haramu, yeye akalihalalisha, huyu hukumu yake ni kuuawa, na anauawa kifo cha kikafiri. Maana yake anakufa aliyakuwa ni kafiri, hataoshwa, hatozikwa kwenye makaburi ya Waislamu, hatosaliwa, kwa sababu anakuwa amekufa aliyakuwa ni nini? Kafiri. Hana haki hata moja kutendewa, hatamfika sanda, hawatamsalia, hawatamsika kwenye makaburi ya Waislamu, kwa sababu kafa aliyakuwa ni nini? Ni kafiri. Kuna watu, Allah tukinge na hali kama hizo. Hauwezi ukajua mwisho wako, unazungumza maneno, kumbe yale maneno tayari siku nyingi yashakutoa ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Kwa hiyo tutaacha nafasi wazi inshallah, kama patakuwa swali tutaacha nafasi wazi ili kupokea maswali. Kisha darasa la kufuata tutazungumzia nawaqidhu al-udhu'i, vitenguzi vya udhu, mambo yanayoharibu udhu. Na Sheikh hapa ametutajia mambo masita, tutakuja kuyazungumzia katika darasa la wiki ijayo inshallah, tutazungumzia swala hilo. Kwa hiyo tunaacha nafasi wazi kama patakuwa pako swali, la'alli ujibu ba'dha al-as'ila, huenda nikajibu baadhi ya maswali inkana hunaka as'ilatun, ikiwa kama yatakuwepo inshallah. Tunaanza swali la kwanza. Barakatuh.
Umeulizia kuhusiana na kupakusa kichwa, pale mtu akiwa amevaa kilemba haruhusiwi kupakusa.
Ikiwa mtu amevaa kilemba haruhusiwi kupakusa juu ya kilemba, sawa? Au mtu ana mtandio mwepesi ambao uko kama kachingio, haruhusiwi kupakusha? Inategemea ikiwa kile kilemba ni chepesi na mtu akipakusa, kwa sababu kuna kitu kingine ni chepesi, ukifanya hivi kinaroana na maji yanafika kwenye utosi ama kwenye nywele, kwa ni rahisi hapo unaweza kupakusa. Na kama sio hivyo, sio chepesi, ikifika mkichwani unatoa nini? Unatoa nini? Unatoa kilemba. Kama ni mtandio, unatoa mtandio, kwa sababu malengo ni maji yafanye nini? Yafike. Na hapo maji yanakuwa kufanya nini? Hayakufika. Na ziko baadhi ya hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawaza baadhi ya nyakati, sawa, kwa masaha, na akapakusa juu ya nini? Juu ya kilemba chake. Kwa hiyo ni kile kilemba ambacho ni chepesi ndio makusudio, wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Na inua sauti, inua sauti si.
Kuvaa soksi. Mara nyingi huwa
Mtu mwenye kuvaa soksi anafanyaje?
Anasema vipi na mwenye kuvaa soksi na anapakusa ama afanya?
Mtu mwenye kuvaa soksi akiwa amezivaa iko na uzu, Ndo atapewa ruksa ya kupakusa kuanzia ule muda alioanzia, ndio muda wake ambao atakaoishia katika siku nyingine. Mfano, amevaa soksi asubuhi, baada ya kutoka kusali alfajiri akaenda kazini, katika muda wa sala ya dhuhuri akaingia adabuni kujisaidiza, akajisaidiza. Baada ya kumaliza kujisaidiza akaomba maji, akafanya nini? Akatawaza. Alipofika kwenye miguu akaanza kupakusa, akuvua nini soksi zake ili aoshe miguu yake, kwa sababu zile soksi alizivaa iko na nini? Yuko na uzu. Sharti ya kupakusa ni mpaka uvae soksi uko na nini? Uko na uzu, ule uzu wa sala. Sasa itafikia zamu ule muda ambao ulianza kupakusia, kama ni saa 6, ni mpaka saa 6 ya siku nyingine ndio muda wako unafanya nini? Ndio muda wako unafanya nini? Unaisha. Kwa sababu kwa mtu ambaye sio kuwa msafiri ni mchana na usiku, lailatun yaumun wa laila, mchana na usiku. Ama kwa mtu ambaye ni msafiri ni siku hizo siku tatu. Lilmusafiri thalathata ayyam, msafiri anaruhusiwa kupakusa siku ngapi? Siku tatu. Walilmuqimi, na mtu ambaye ni mwenyeji sio msafiri, yaumun wa laila, ni mchana na nini na usiku. Lakini anaanza kuhesabilia kwa ule muda alioanza kufanya nini? Kupakusa. Ukianza saa 9 ni mpaka saa 9 siku nyingine. Ukianza magharibi mpaka magharibi ya siku nyingine. Lakini ukishazivua basi ile hukumu kwako imefanya nini? Imekwisha. Hukumu ile imekwisha. Na kama utakuwa umevaa soksi hauna uzu, ikifika wakati wa kutawaza zamu ya miguu, hapo unalazimika kufanya nini? Unalazimika kuzivua ili uoshe miguu yako. Tazameni mashia wanatawaza, wanasali hawana uzu mashia, kwa sababu wao miguu hawaoshagi. Mashia miguu hawaoshagi. Wakifika miguu wanapakusa kwenye nini? Kwenye miguu yao wanapakusa. Ndio maana unaona wanatengeneza misikiti yao, wanatengeneza maklotile, wanatia na mlango, wataki watu wafanye nini? Waone vile wanafanyaga mle. Wakifika kwenye miguu wao hawaoshi miguu, wanafanya nini? Wanapakusa. Hawana uzu. Ukipakusa kwenye mguu hali ya kuwa mguu uko wazi au kuvaa kitu chochote, hauna uzu, hauna uzu. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa wakati ya kuvaa hofu miguu yake iko wazi, alikuwa anaosha nini? Miguu yake, alikuwa pakusi. Na hizi hadithi zote za kupakusa wanazikataa Mashia, wanakataa hadithi za kupakusa. Sawa. Na kama alikuwa akivaa hofu, alikuwa anamwambia Mughira, da'ahuma, acha kunivua soksi zako, fa inni adkhaltuhuma tahiratain, nimezivaa niko na uzu. Kisha nafika na pakusa. Kwa hiyo kama mtu atakuwa amevaa soksi zake iko na uzu, sawa, ikifikia zamu ya kutawaza anaruhusiwa kufanya nini? Pakusa juu ya soksi, na sio kwenye chini ya kikanyagio. Sio chini ya kikanyagio. Kuna mtu anataka kupakusa huku chini, sio huku chini, sehemu ya juu unapakusa hadi kwenye jicho la nini? Jicho lako la mguu, mahali alfaq, nafasi ile ambayo unalazimika kutawaza ndio unapakusa, sio kwa chini. Chini ya fahamu kwenye unakanyaga, ni sehemu ya juu. Sasa kuna mtu katika kupakusa anafika anapakusa na huku chini, huko chini ya pamo ni juu tu, sawa, kwa kuanzia kwenye incha za vidole vyako hadi kwenye jicho la nini la mguu, na kila mkono wa kulia unapakusa mguu wa kulia na mkono wa kushoto unapakusa mguu wa nini wa kushoto, na kuendelea hivyo hivyo. Hiyo ndio utaratibu kama mtu atakuwa amevaa soksi zake. Na soksi hizo zina masharti. Kwanza hizo zinafunika jicho la mguu. Soksi hizo zisiwe transparent, maana yake zinaonesha, ziko waziwazi. Kuna mtu anavaa masoksi mko waziwazi, au hautapakusa shekhe, haupakusi. Au visoksi vina viraka viraka, wajwere wachezaji mpira, si balaa. Ikifika zamu ya kutawaza hapo hautafanya nini? Hautapakusa, unavua.
ili uoshe miguu yako. Pana sharti alizitaja Sheikh Uthaymeen, sharti 6 sawa za mtu kupakusa kwenye soksi zake, na hizo miongoni mwa sharti ambazo alizozitaja. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, kwanza hapa vipo kwenye soksi, unapo tawadha umevaa kwenye soksi, utakapozivua udhu unabaki au kungali au unakuwa
Utapotawaza umevaa soksi zako, uzu unabaki au na uzu na wenyewe unaondoka? Sisi tunakuuliza na wewe swali, wewe umevua nini? Umevua soksi tu, chenye kimeondoka kwako ni kupakusa wewe. Hukumu ya kupakusa, ama uzu wako bado uko pale pale, ule uzu bado upo, lakini ile tena ruksa ya wewe kupakusa kwako imefanya nini? Imekwisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu umevua soksi, umezivua, kuna uzu, uzu wako uko pale pale, mpaka pale kwenye uzu utafanya nini? Utatenguka. Hata ulitungua kuna soksi ungefanya nini? Ungetawaza. Maadama haujatenguka uzu wako, umevua soksi, kilichoharibika hapo ni nini? Kilichoharibika ni hukumu ya kufanya nini? Ya kupakusa tu, ama uzu uko pale pale. Au bado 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 tayari. Hey. Lakini kama narudia tena, kama utakuwa umezivua we hauna uzu, na hapo utakuwa hauna uzu. Sasa kuna watu wanapenda kuchanganya, umezivua soksi hauna uzu, maana yake utakuwa na uzu, utakuwa nao aje na wewe ulikutwa hauna. Lakini kama umezivua uko na uzu, uzu utabaki kuwa nao, ama ile hukumu ya kupakusa ndio itakuwa ifanya nini? Imekwisha. Hivyo ndio jibu. Haya, leta leta, jenga jenga swali. Afika linapotea kwa sababu alikuwa anataka kutega hapo.
Mfano unataka kupangusa, unapangusa kwa huku mbele, huku na huku nyuma, au ni hapa mbele
Ni hapo mbele tu, kwa mbele mpaka kwenye jicho basi, kwa mbele tu, kwa nyuma hakumo wala uko chini hapana, kwa mbele tu.
kwa hivi.
Na
Tumesha swali witri, alafu pakaingia swala ya kupatwa kwa mwezi. Hapo kuna haja ya kuitengua witri au unaingia moja kwa moja katika ile swala?
pakaingia sala ya kupatwa kwa jua au mwezi. Hii sala inasaliwa kwa muda wote, hali hiyo ikitokea tu ni muda wote watu wanasali, na hiyo sala ni rakaa mbili, na kila rakaa ina rukuu hizo mbili, na kila rakaa ina alhamdu hizo mbili. Maana yake akitoka kwenye rukuu anapiga tena alhamdu na kisomo kirefu. Watu wanasimama, sio mchezo. Ni sala ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo hali ilitokea mara moja tu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilitokea ilikuwa ni asubuhi yenyewe, ikutokea ilikuwa ni jua ndio limepatwa, mwanga wa jua tena hauonekani. Ndio Mtume akamwambia maswahaba waite watu waje kufanya nini? Kusali. Na ndio maana inasaliwa sala hiyo yenye rakaa mbili sawa, na kila rakaa ina rukuu mbili, na mtu akichelewa rukuu ya kwanza akawahi rukuu ya pili, ile rakaa imempita. Kuwahi rakaa katika hiyo sala ni kuwahi rukuu, ni kuwahi rukuu ya kwanza. Maana ukija iko rukuu ya pili akarukuu kaenda naye tayari umeshachelewa rakaa. Sasa kuna watu wengi inasaliwa kwa muda wote, haina muda maalum, umeshasali witri, hujasali witri, kwa muda wote ikitokea tunasali. Na kama ikitokea hujasali witri, unaanza kusali kwanza hiyo sala, kisha baadaye ndio unasali witri. Aha.
Swali langu nielekea hapa kuhusu msamaha. Mimi tunaelewa Mwenyezi Mungu anasamehe kila na vipi kuhusu binadamu? Binadamu je, kumsamehe au ni aje?
Sijaelewa swali. Anasema
Mimi naelewa Mwenyezi Mungu anasamehe kila kosa. Sasa kumkosea binadamu mwenzako, yule uliokosea, yeye kukusamehe ni hiari au ni achapisha?
katika sharti ya mtu ambaye aliyemkosea mwenzake, ili Mwenyezi Mungu amsamehe, anafanyaje? Anafanyaje? Anaomba kwanza msamaha yule aliyefanya nini? Aliyemkosea. Umechukua amana ya watu, unadaiwa, umeazima kanzu ya watu au pesa, ili we Mwenyezi Mungu akusamehe lile kosa, unafanyaje kwanza? Unarudisha kwanza amana ya watu. Ile amana unarudisha bana, ile pesa yako ndio hii. Au kama utakuwa hauna na unakwenda kujieleza, bana, samahani, mambo yameni shughuli zinaniharibikia hivi, mambo yaendi vizuri, nilikuwa naomba unipe tena muda. Au unaona kama hivi nimefukuzwa kazi, sina tena uwezo wa kufanya nini, wa kulipa ile pesa yako. Kama akisamee yeye ndio msamaha unasamehewa. Na kama akikwambia mimi pesa yangu kwa hali yoyote lazima ufanye nini, unilipe. Kama nile televizio uzisha, lakini pesa yangu ufanye nini? Au simu uzisha, hapo italazimika kuuzisha simu. Italazimika kuuzisha simu ili pesa ya watu ufanye nini? Ili ulipe. Na ndio Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakusamehe. Kwa hiyo inategemea katika sharti za msamaha, kama itakuwa ni haki ya binadamu ambao uliochukia, ili Mwenyezi Mungu akusamehe, kwanza ufanye nini? Urejeshe ile haki. Sasa kuna watu wanapenda kujichanganya bure, hata kama atakuwa alishakufa, si kwamba hana familia, yuko peke yake, alitoka juu ya mti Alitoka juu ya mti, haiko na familia. Ni wewe ufanyaje? Uipe familia, kisha ndo uombe nini? Msamaha. Na Allah anafanya nini? Anakusamehe. Na kama atakuwa sasa hayupo, hana familia, haumjui, toa ile pesa yake nini? Sadaka, kwa lengo sababu zifanye nini? Zimwendee. Na hapo wakasema wanazuoni, hii sadaka ambayo umetoa, ikiwa kama atatokea baada ya kutoa ile sadaka, lazima ufanye nini? Umlipe. Lazima ufanye nini? Umlipe haki yake. Na umesitoa sadaka. Yale kwambia mtolee sadaka. Hiyo sadaka malipo atakuwa anakuja kwako. Wewe nani alikwambia mtolee sadaka? Nani alikwambia mtolee sadaka? Nani alikwambia? Ni ruhusa yake ya kumtolea. Ucha Mungu umekupanda eh? Umoja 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 umoja. Pandisha mkono ndio tunakupa neno.
Ni hapo hapo makosa ya kutetana na hivi katika njia.
Ikiwa kama umemteta mtu, ni wewe kumuomba msamaha. Sawa. Na kama utakuwa umemteta sehemu ya watu, ni wewe kwenda ile sehemu umsifie. Umemchafua au umemzungumza vibaya, ni wewe kwenda ile sehemu umsifie, mtaje kwa uzuri. Ndio Mungu anafanya nini? Anakusamehe. Kwa hiyo ndio hukumu yake hiyo. Bana, sio mambo ya kuchezea, ni mambo mazito. Hapo hapo. Na mimi hapo hapo.
Kumbe ukikataa kumsamehe.
Ukiwa umekataa kumsamehe, wewe ndio utahukumiwa na Mungu. Yeye hana hukumu mbele ya Mungu. Kwa sababu yeye ameshajishusha kwako, amekuja amekuomba msamaha. Wewe ndio ukafanya nini? Ukagarariza makosa yako kwako. Wewe ambaye uliyekataa kumsamehe nani? Ndugu yako. Leo nafikiri utaupata msamaha wa Mungu? Hawezi kuupata kwa sababu na wewe unashindwa kufanya nini? Kusamehe. Na wewe mbele ya Mungu hauna msamaha. Mwenzako ashajishusha, ameshajidhalilisha, kisha wewe unajifanya kama ndo mgararizi. Si nimwambia tu atanitafuta, si nimwambia. Sisi hatuwaki tunabembeleza sisi, lazima atakuja tu hapa. Mwenye makosa atakuwa ni wewe. Yeye mbele ya Mungu yuko safi, na Mungu anaona nia yake, kama huyu alikuwa anatafuta amani, lakini mwenzake amefanya nini? Ameamua kumfanyia kauzibe. Mbele ya Allah utaulizwa na Allah. Faman afa, yule ambaye atakayesamehe, wa aslaha, sawa, Kisha Allah akasema katika aya ni wala man sabara, ule ambaye atakayesubiria mauzi, wa ghafara, na akasamehe, akapuuzia yale ambayo yalipitikana, japokuwa yeye labda ndo alikuwa na haki, lakini akaamua kujinyima haki yake ili tu awe na ndugu yake salama. Hilo ni katika mambo makubwa sana, katika mambo ya uchamungu. Wallahu a'lam. Kisha kule tunakuja hapa, kisha kule
Nilikuwa naulizia kwamba tuseme huyo mtu alikuwa iko hai, alikuwa anadai pesa yake, akaiomba akanyima, akarudi tena akaiomba akanyima, akatwambia hivi, tunaona wamekataa kunipa, kwa hiyo fituni tania mbele ya Mungu, mimi msinidai tena hizo hela wala msiwaomba. Sijui sasa hukumu ya huyu mtu kusema kwamba msimuombake hizo hela, tutakutania mbele ya Mungu, sababu nilishawaomba wameninyima, nimerudi kuomba wameninyima, nikarudi. Sasa huyu tayari ameshakufa. Sasa na kama ameshakufa na amekukataza usiombe hiyo pesa hapa tena.
Yesu ndio mwenye haki, maadama alipeana pesa na huyo mtu na huyo mtu anakataa kumpa, kila kimuomba na akamkatalia. Na kuna watu wengine wana maneno mabaya, yeye anadaiwa lakini anazungumza maneno mabaya. Sawa, hii inakuwa kama atakuwa ni mtu mwenye kuwa na uwezo, anaandikiwa kama amedhulumu. Sawa, na kukawia kulipa kwa mtu tajiri ni dhulma. Mtume ndio anasema mtu tajiri anapodaiwa kisha anakawia kufanya ni kulipa, na hali ya kuwa yuko na uwezo wa kufanya ni wa kulipa, hiyo ni nini? Dhulma. Kazulumu huyo tajiri. Na ndio kwa kuwa tajiri wengi ndio wako hivyo, kazi yao ni kudhulumu watu. Yeye akichukua deni halipi. Na kuna watu wako na tabia hiyo. Ndio maana inatakiwa kama itakuwa ni deni watu waandikiane, pawepo ushahidi, ili kesho kesho kutwa hata mkifikishana kwenye mashtaka unaonyesha ushahidi wako, au Mungu amekuchukua ghafla, ushahidi uko pale. Eh bana, fulani alikuwa anakudai, mwandiko huyo ambao mmeandikiana, sawa, hii pesa yake tutaipata aje? Kuna mtu mwingine anaanza kama ni mkausha anakataa, sawa, na mashahidi wanaandikwa pale, wanaitwa bana, ni kweli hao wawili walipeana pesa. Umeshaona? Kwa hiyo kama mtu atakuwa amezungumza baada ya kudai haki yake, akaona amelemewa, akasema mimi na wewe tutakutana mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu ndio utamlipa. Hapa dunia kumlipa, mbele ya Mungu ndio utafanya nini? Utamlipa. Sawa. Yeye hayuko tena, nani atakaye kusamehe hilo kosa? Hilo kosa ni la yeye, la familia, sio la familia. Ni la wewe na yeye. Ni la wewe na yeye. Kwa hiyo lazima utamlipa mbele ya Allah, utamlipa. Eh bana, hiyo pesa kileta msiipokee kwa sababu mimi nishamuomba nayo, ameshindwa kunipa nayo. Lakini ameona nimefariki, ndio imani imemuingia, ndio anataka kurudisha nini? Pesa. Sisi tunakuja hapa, akileta kwenye familia wasipokee, waipokee. Wakileta kwenye familia wafanye nini? Waipokee. Tayari. Na hii haina maana kama yeye ameshasamehewa, wao wanapokea tu haki ya ndugu yao. Si pesa ya ndugu yao sitawasaidiza, wana haki. Sawa. Kwa hiyo wanaweza wakapokea na yeye akajitahidi kufanya mema mengine, huenda mazuri yale mengi akafikia kufuta yale mabaya, lakini hakuna uhakika kama msamaha ule amesamehewa, kwa sababu muhusika mwenyewe kafa iko na nini, iko na roho mbaya na yeye, iko na nungwa na yeye. Sawa. Ndio maana kuna baadhi hata ya wazee, ana mtu amekufa, walikuwa wasemeshani miaka na miaka, na kwenda kulilia maiti. Samehe ndugu yako, samehe. Wewe mchifi mkubwa, piga bakora huyo, piga bakora, chifi mkubwa huyo, chifi mkubwa kabisa, unaenda kulilia maiti. Huyo msamaha ni msamaha gani? Msamaha gani? Msamaha wa ujinga huyu, uchifi mtupu. Abu aonaji ndio anajifanya sasa, ndio amekumbuka sasa. Umekumbuka nini? Ulikuwa unasubiria hiyo hali itokee ndio uende kuombe msamaha. Alipokuwa hai mbona ukwenda ukaomba msamaha? Anajigaragaza, pigeni fimbo, chapeni huyo mchifi mkubwa huyo. Tena mziwele kanisa asende kwenye maiti. Wako watu wa namna hiyo ajabu ajabu.
Nani kwambia kama maiti? Ndugu yangu nisamehe. Wewe msamaha gani huyo? Alipokuwa hai kila wanakubembeleza, unajifanya ugaidi, unajikaitika, unakaitika. Ameshakufa sasa ndio unakwenda kufanya nini? Kulia. Huyo ni unafiki huyo. Unafiki kabisa ufanye. Kitendo kibaya kabisa hicho. Unafikia na maiti. Maana yake unakwenda kunafikia maiti. Sasa kuna watu wa namna hii. Mkiwa mnaona mnawachapa mbakora. Swali la mwisho.
Mtu anakukosea, narudilia kwa hiyo swali la kuuliza, mtu anakukosea unamsamehe, anakosea anarudilia ile ile kosa tena anakukosea unamsamehe, anarudilia pour la troisième fois, kumbe ya mara ile unakataa kumsamehe na kufanya nayo.
Mfanye vibaya. Yeye ashakuomba msamaha ukakataa, makosa atakuwa yako kwako wewe. Wewe ambaye ulikataa, hata afanye mara 10 mara laki, wewe Mungu anamkosea mara ngapi? Mbona Mungu anasamehe makosa yako? Sawa. Kama utaona huyu mtu sana makosa yake inabidi mimi nisiwi tena karibu naye, utafika namwambia bwana, mimi tena mazoea na wewe sitaki. Kwa hivyo vitendo vya unafanya vinanikera. Sawa, ni wewe utachukua maamuzi, lakini haina maana ndio utamfungia moja kwa moja ndugu yako. Kama itakuwa tu ni salamu, mazoea tena hamna, kwa sababu ushaona mtu wa aina fulani tabia yake ni mbaya, tabia yake sio nzuri, ni mtu kujifanya nini, kujiepusha naye. Kwa hiyo itakuwa katika njia kama, lakini sema mimi akisha kuniomba msamaha simsamehe. Uona mkosea Mungu mangapi? Na kila ukimwomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakusamehe. Kwa hiyo wasamehe na wewe ndugu zako, hata wakikosea mara ngapi wasamehe. Na mtu mwenye sifa ya kusamehe ni mtu ambaye ana moyo wa uchamungu. Sababu sio kila mtu atasamehe. Kuna mtu kusema asamehe bana, mabaraza na mabaraza, mpaka mtakenaisha, mtachoka, mtajipa muda. Huyu anakaa anamsomesha, lakini mzee anakaitika tu, sisi nitamsamehe mimi na yeye fi dunya wal akhirah. Kuna watu kusamehe kwao ni shida. Wewe uko unamwambia na yuko na waza yako anamfanyia, yako anamfanyia, tuko na viwazi. Siwezi. Eba nakwambia kama ni msamaha wangu siwezi nikamsamehe, na tushamaliza. Kuongea tu mengine. Kuna watu kusamehe ni wazito. Lakini mtu mwenye sifa ya wepesi wa kusamehe, huyo ni mcha Mungu. Mcha Mungu sio kila mtu ana hiyo jambo, ana hilo uwezo. Kuna watu ni shida kusamehe. Kitu kinaitwa msamaha wala kuomba msamaha. Bana, sio kitu kirahisi. Na amekosea, lakini anakuambia na msamaha mimi siwezi nikaomba, niombe kitu gani? Mimi nimwombe msamaha kama nimekosea, siwezi. Lakini najua kama nimemkosea. Sasa hii ni alama ya watu wabaya. Wala watu wabaya wenye mioyo migumu kama majiwe ndio wanakuwa wazito kuomba nini? Msamaha. Lakini mtu mwenye moyo mwepesi, mtu mcha Mungu, ni mwepesi wa kufanya nini? Wa kusamehe. Na vitu kunjua moyo wako, hasa kama ndugu yako amekuomba msamaha, ili na wewe usamehewe na Mwenyezi Mungu, ni wewe ufanye nini? Usamehe. Ndio Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakubariki. Lakini unakaa na moyo kabisa mzito mgumu, unazidi kukaza mambo kama jiwe. Kwa hiyo inakuwa sio jambo lizuri. Kwa hiyo watu wajitahidi wawe na sifa ya kusamehe, inakuwa ni jambo lizuri. Hata kama hajakuomba msamaha, mimi kwa kusamehe tayari. Naelewa kama kwa binadamu nakosea, na kila binadamu ni mkosefu. Sawa. Usingoje nitakusumbuka sana kuniomba msamaha ndugu yangu, nilikuwa nishakusamehe siku nyingi tayari. Na mtu anaelewa, ama ule mzee kwa kweli alhamdulillah anajitahidi, ule jamaa anajitahidi. Sio hata ukimkosea ukiomba msamaha anafanya nini? Ni mwepesi wa kufanya nini? Wa kusamehe. Sasa kuna watu ni wazito wa kusamehe, wana roho za korosho. Kwa hiyo tunaishia hapo inshallah. Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'sik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, Waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna allahumma ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.